Kwa majina naitwa Aloyce John Kamamba, ni mbunge wa jimbo la Buyungu. Jimbo hili liko wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Kutokana na tukio ambalo limetokea leo, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu, kwa kuendesha kikao cha Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwisho imekuja kutoka na jina moja la mgombea, Mama na Dr. Tulia Ackson. Mama huyu na dokta huyu ambaye kwa muda wake wote alikuwa naibu spika, ameonesha uwezo mkubwa sana wa kumsaidia spika aliyekuwepo na hatimaye bunge letu halikuweza kuyumba pahala popote. Kwa hiyo nashukuru na ninapongeza sana kwa hatua hii. Dr. Tulia Ackson ambaye ni mgombea pekee wa nafasi hii ya uspika alikuwa naibu spika, lakini ni msomi mzuri aliyebobea katika sheria kwa hatua ya udaktari wa falsafa, kwa taaluma ana uwezo mkubwa sana. Lakini akiwa bungeni, mimi kwa taaluma ni mwalimu, nimemuona akifanya kazi ya ualimu. Inatokea kwamba wabunge wapya muda mwingine kanuni zinawapa shida hapa na pale, lakini kwa kutumia taaluma yake, kwa kutumia uwezo wake, amekuwa mshauri na mwelekezaji mzuri wa wabunge kuhakikisha kwamba hawaendi nje ya taratibu zile ambazo zinapaswa kuzingatiwa katika bunge letu. Kwa hilo napongeza. Lakini mwisho kabisa niombe wabunge wenzangu, kwa hatua hii tumpe ushirikiano wa kutosha, na tukianza na kumpa kura. Kura ni haki yake, kwa sababu ana uwezo, ana uzoefu, na kwa kuangalia kwamba ameweza kuongoza kama naibu spika kwa miaka 5, na muda huu kulikuwa na mwaka mmoja, kwa jumla yake ana miaka 6. Kwa uzoefu ule na kwa uwezo ule na kwa taaluma ile, naomba wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumuunge mkono kwa kumpa kura zetu zote za ndio, ili hatimaye ya mwisho aweze kuwa spika wetu wa bunge lijalo ambalo tunaendelea nalo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.